Njia, unaona uwezekano katika mambo ambayo yalikuwa magumu kwako. Mungu anatangaza uwezekano, njia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiogope hali ya kutisha mbele yako. Hali yoyote ya kutisha mbele yako usiogope. Usiogope hali ya kutisha mbele yako. Je, una hali yoyote ya kutisha? Una chochote kinachokutisha? Usiogope hali inayokutisha. Ninatamka nguvu ya Mungu inatembea katika madhabahu hii. Naiona nguvu ya Mungu. Usiogope hali ya kutisha. Iwe ni gonjwa la kukutisha, kama bado una hema, receive your miracles. Receive your miracle. Pokea ujumbe wako, pokea uponyaji wako, pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Kama bado una hema, huu ni wakati Mungu anakuvusha. Mungu ameniambia nikupe ujumbe huu ukiwa kwenye hali yoyote ya kutisha. Mungu anakupa ujumbe huu. Uwe kwenye hali yoyote ya kutisha, Mungu anakuvusha. Hiyo ni magonjwa anakuvusha. Natangaza amini kwamba Yesu Kristo ni uponyaji. Pokea muujiza wake sasa. Pokea uponyaji kwa ugonjwa wowote. Pokea ushindi kwa tatizo lolote. Pokea ushindi kwa vita yoyote. Pokea kibali mahali ulipokosa kibali. Milango iliyokuwa imefunga ifunguliwe katika jina la Yesu. Mahali ulipokuwa huoni uwezekano, Mungu anatangaza kukuvusha. Ni ujumbe wa kukuvusha. Pokea kuvushwa. Pokea kuvushwa. Pokea kuvushwa. Pokea kuvushwa. Kuna watu wameteseka muda, wana uhaba na chakula, uhaba wa fedha. Mungu anakufungulia milango. Pokea chakula, pokea mavazi, pokea mafanikio, pokea utajiri, pokea kazi, pokea kuinuliwa, pokea kusoma, pokea kazi, pokea mke, pokea mume. Mungu na kujibu katika madhabahu yake kwa wakati. Nataka nikwambie, huu ni ujumbe Mungu ameuleta kwako. Upokee ukusaidie. Upokee ukusaidie. Upokee ukusaidie. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Usiogope hali ya kutisha inayokabili maisha yako. Haleluya. Hapo ulipo sio mwisho wa safari yako. Haleluya. Sikiliza, hapo ulipo sio mwisho wa safari yako. Sema, hapa nilipo sio mwisho wa safari yangu. Hapa nilipo sio mwisho wa safari yangu. Sio mwisho wa maisha yangu. Sio kikomo. Sio kikomo. Nimepokea ujumbe maalum toka kwa Mungu kwamba Mungu ananivusha, ananivusha, ananivusha. Haleluya. Hapo ulipo sio mwisho wa safari. Hapo ulipo sio mwisho wa mafanikio yako. Hapo ulipo sio mwisho wa maendeleo yako. Hapo ulipo sio mwisho wa elimu yako. Hapo ulipo sio mwisho, sio mwisho wa huduma yako. Sio mwisho wa mshahara wako. Sio mwisho wa biashara yako. Sio mwisho wa kazi yako. Sio mwisho wa kusoma kwako. Sio mwisho wa kupona. Mungu anatengeneza njia mahali pasipo na njia. Mungu na akutendee. Mungu na akutendee. Pokea jambo jipya leo. Pokea jambo jipya leo. Kwa ujumbe huu pokea jambo jipya leo. Pokea jambo jipya leo. Mungu na kushike mkono leo. Mungu na kushike mkono leo. Na akuvushe leo. Mungu anatangaza yeye ni rafiki wa kweli. Yeye ni rafiki wa kweli. Aliyotoa uhai wake hata kufa kwa ajili yako, kutafuta maisha yako, kutafuta maisha yako kijana, kutafuta maisha yako mama, kutafuta maisha yako msomi, kutafuta maisha yako mwanasiasa. Kimbilia Yesu anakupa kibali kipya. Kimbilia Yesu anakupa kibali kipya. Kimbilia Yesu anakupa kibali kipya. Mtumishi Yesu anakupa kibali kipya. Biashara yako inapata kibali kipya. Huduma yako inapata kibali kipya. Mungu anakuinua kiupya. Mungu anakustawisha kiupya. Katika jina la Yesu aliye Bwana. Say amen. Mungu anasema na kanisa lake. Mungu anasema na watu wake.
Amen.
Unajua ujumbe huu unabadilisha maisha yako.
Amen.
Unabadilisha maisha yako.
Amen.
Unabadilisha maisha yako.
Amen.
Nataka nikwambie kama Elia alivyoambiwa, inuka kula, mwendo bado uko mbele yako. Ulijitangazia kufa, ulijitangazia kushindwa, lakini Roho wa Mungu ameniambia nikwambie kwamba inuka kula, songa mbele. Mwendo bado uko mbele yako. Mafanikio makubwa yako mbele yako.
Unaenda kufanikiwa kuliko kipindi kilichopita. Unaenda kuwa na nguvu kuliko wakati uliopita. Unaenda kustawi kuliko wakati uliopita. Unaenda kutetemesha kuliko wakati uliopita. Unaenda kuwa na kibali kuliko wakati ulipopita. Inuka! Ilikuwa ni roho ya adui kukatisha tamaa, kukuvunja moyo. Jitie nguvu kwa Bwana. Unaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu. Haleluya! Pokea ujumbe wa kukuvusha. Pokea ujumbe wa kukuvusha. Bwana na kuvushe, Bwana na kuinue, Bwana na kutukuze, Bwana na kutendee mema. Mwisho wako ni mzuri kuliko. Roho Mungu anaambia kuna watu walijihukumu, waliona wamefika mwisho. Nani anayekuambia mwisho? Kama bado na hema wewe bado. Haleluya. Yaani nataka nikuambie leo, ninatamka neno lenye nguvu kwako. Jitie nguvu kwa Bwana. Unaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu. Mungu anakupa ujumbe huu wa kukuinua na uinuke. Mungu anakupa ujumbe huu wa kukuvusha na uvuke katika jina la Yesu. Kwamba unapotoka leo hapa uone kwamba ujumbe huu uliopokea, ninatamka kwamba eneo ambalo adui amenizungusha miaka mingi. Unajua kwa nini shetani aliwapa kuzunguka wana wa Israeli jangwani? Mema alikuwa mbele yao. Mbele yao kulikuwa na majumba mazuri mbele yao, kulikuwa na magari mazuri mbele yao, kulikuwa na mashamba mazuri mbele yao, kulikuwa na vyakula vinono mbele yao, kulikuwa na maisha yaliyo bora mbele yao. Na Mungu aliwaambia anapeleka kwenye nchi ya asali na maziwa. Mungu amekuambia anakokupeleka ni kuzuri. Unachokata tamaa ni nini? Nani aliyekuambia ukate tamaa? Roho gani iliyekuagize ukate tamaa? Uone adui ilikuwa ni mpango wake kukatisha tamaa. Nataka nikwambie mwisho wako ni mzuri, na Mungu ametangaza heri ya mwisho kuliko mwanzo. Nataka nikwambie mwisho wako ni mzuri. Mungu anakuvusha na mwisho wako ni mzuri. Mungu anakuvusha na mwisho wako ni mzuri. Usiendelee kupigiwa makelele ya nyuma. Mwisho wako ni mzuri. Usiendelee kupigiwa makelele ya mwanzo. Mwisho wako ni mzuri. Mwisho wako ni mzuri. Mwisho wako ni mzuri. Natangaza mwisho wangu ni mzuri. Mwisho wangu ni mzuri. Ndio maana Mungu katika changamoto zote hukulinda usiangamie, hukulinda usizimie, hukulinda usife. Unapita katika changamoto nzito, pako kakonda, ulikuwa mnene ukayeyuka, ulikuwa na hali fulani wakakukimbia watu. Sasa mkimbilie Yesu, ni rafiki wa kweli, na ndiye mwenye vitu, na ndiye mwenye fedha, na ndiye mwenye ardhi, na ndiye mwenye magari, na ndiye mwenye majumba, na ndiye mwenye hazina zote. Mkimbilie yeye akupe. Wanadamu wamekukimbia, mkimbilie Yesu akupe. Kimbilia Yesu akupe. Yeye ndiye huinua kutoka chini kwenda juu. Kimbilia Yesu akuinue. Kimbilia Yesu akuvushe. Haleluya. Una haja kulialia. Wamekukimbia wasio na kitu, amekukimbilia mwenye vitu. Haleluya. Amekukimbilia Yesu mwenye vitu. Yesu anakuita mwenye vitu. Ana uhakika na nini anachosema, ana uhakika na neno analosema. Si mwanadamu aseme uongo, si mwanadamu ajute. Ametangaza na kuvusha na kuvusha. Mwisho wako ni mzuri na kweli ni mzuri. Anakutukuza na anakustawisha, na utakuwa tunu katika mataifa, katika jina la Yesu. Maana dunia yote ni mali yake. Acha kulialia kama mtoto wewe. Amekukimbia mwenye ufahamu mdogo na asiye na kitu. Angekuwa mwenye nguvu asingekukimbia. Angekuwa na nguvu rafiki yako asingekukimbia. Angekuwa rafiki mwema asingekukimbia. Lakini njoo kwa Yesu rafiki mwema. Anakamatana na wewe mpaka anakuvusha. Anakamatana na wewe anakuvusha. Haleluya. Oh glory, haleluya. Njoo kijana wewe. Ya, njoo. Yesu ni rafiki mwema. Wengine wanaweza kukukimbia, lakini yeye ni rafiki mwema. Umebaki peke yako, huna chochote. Yesu amekutanaga na watu, alituma watumishi. Mungu ametuma kwa watumishi ambao walikimbiwa na watu, waliachwa na watu. Mwanamke mmoja wa Sarepta aliachwa na akakimbiwa, anamwambia mtoto wake, mwanangu, njaa hii ni kali, tunakufa. Lakini akamtumia nabii. Ndio nakwambia, akatamka neno. Uheshimu kwamba neno na mtumishi. Mungu anatumia hivyo vitu kuvusha watu. Akatuma mtumishi wa Mungu aliye akamwambia, mama, unaokota kuni hapa unasema nakufa. Nataka nikwambie kwamba hutakufa na kuvusha. Nimemtuma nabii huyo akuvushe. Tengenezee chakula ale, mpe mkate ale, maji anywe. Hakika hutakufa mpaka mvua itakaponyesha juu ya nchi. Mungu anapotaka anatuma nabii, anatuma mtumishi wake, anakupa neno. Mwanamke wa Sarepta aliposikia neno, akapokea neno, akaishi.
Akaishi, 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 akaishi. Nakwambia Mungu hulituma neno likaokoa watu. Akaishi yule mwanamke, akaishi yule mwanamke, akaishi. Wakati wa mwanamke mmoja akafiwa na mume wake, nabii huyo hasa akamwendea mtumishi akamwambia Elisha, akamwambia amekufa bwana wangu, amekufa, nadaiwa sasa, watoto wangu wawili wanachukuliwa, sasa itakuwaje? Mwanamke yule alipokea neno kwa mtumishi wa Mungu. Una nini nyumbani? Iko kachupa kama mafuta kidogo tu, kaambia neno kazima vyombo vingi kutoka kila mahali vingi, alafu anza kumimina hayo. Neno linakuvusha. Neno Mungu analituma neno, anainua nabii, anatamka, unavuka. Ulipuuza neno la Mungu, ulipuuza utumishi wa Mungu. But now find word of God, find servant of God, you can receive your miracle. Hallelujah. Tafuta neno la Bwana, tafuta utumishi wa Mungu. Unapokea muujiza wako, unapokea majibu yako. Huna haja kujikuna kichwa, huna haja kuchanganyikiwa. Mungu ametuinua, tupo kwa ajili yako. Mungu ametuinua, tupo kwa ajili ya taifa. Mungu ametuinua, tupo kwa ajili ya Afrika. Mungu ametuinua, tupo kwa ajili ya ulimwengu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuna neno la Bwana wa majeshi, tuna neno la Mungu lililo hai lenye kuweza kubadilisha ulimwengu. Anavusha. Yesu amevusha watu katika vitu vingi. Nakwambia hii ni sehemu ya kukuvusha.
Amen.
Hii ni sehemu ya kuvusha.
Amen.
Hii ni sehemu ya kuvusha.
Amen.
Kupitia ujumbe huu, wewe uliyesema kwamba mikono yako haitahesabu hela, haitakamata hela, leo ninatamka, unaposikiliza ujumbe huu kwa uaminifu, ninatamka mikono yako hiyo. Hebu angalia mikono yako hiyo. Ninatamka mikono yako hiyo. Mungu amekupa hiyo mikono ifanye kazi na ipokee fedha na ifanikiwe. Ninatamka roho iliyokwenda kutangazia kwamba hutakuwa na mali zako, hutamiliki mali zako, utakuwa mtumwa. Ninaamuru kwa jina la Yesu aliye Bwana, ninaamuru roho ya utumwa ikuache. Ni haki yako umiliki mashamba, umiliki fedha, umiliki kazi, ufanye kazi na utafanikiwa na utakuwa na akiba, tena akiba utawapa na wengine. Kwa jina la Yesu, mikono yako hiyo na ipokee upako wa kufanya kazi, upako wa kumiliki fedha, upako wa kufanya kazi, upako wa kuwa na akiba vyakula, upako wa kuwa na akiba ya kila kitu katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua adui alitangaza uharibifu kwenye akili za watu. Alikamata akawekea mipaka akili za watu kwamba hapa hutavuka. Ninapoongea sasa nafungua ufahamu wako, uwezekano wa kuvuka huko.
Amen.
Haleluya. Weka mkono kwenye kichwa chako, sema akili zangu sikie, uwezekano wa kuvuka upo, uwezekano wa kuvuka upo. Akili zangu sikia, uwezekano wa kuvuka upo. Wengine hutumia imani zao. Imani zina uhaba, yani wana kwa sababu hawapendi kusikiliza neno la Mungu, imani yao iko katika kiwango kidogo, hawaamini kama Mungu anaweza kukusaidia. Nataka kuambia imani yako pia itangazie kwamba nimesikiliza ujumbe huu, nimeamini neno la Mungu, uwezekano wa kuvuka Tena Yesu ananivusha.
upo. Amen.
Si mwanadamu, si baba yangu, si mama yangu, si shangazi, sio kiongozi wangu yeyote. Yesu, wewe unanivusha.
Amina.
Nachukua mabadiliko yaliyokusudiwa kwamba huu ni wakati wa kuvuka. Kuna vitu unatakiwa visikie wewe mwenyewe kwa masikio yako na macho nikodolee ninapofundisha, uniangalie na Mungu akupe ujumbe wako wewe mwenyewe direct.
Amen.
Sio kaanza kuambia yaani wewe, yani tumebarikiwa. Kubarikiwa maana yake nini katika maisha yako? Watu waliozungumza waliobarikiwa, waliokutana na Mungu, waliokutana na nguvu za Mungu zikabadilisha maisha yao.
Amen.
Na wengine wanapoambia yani nimekutana Mungu, yani anaangalia changes in your life, mabadiliko katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Na mwambie Mungu, endelea kutangaza kwamba unapolala, unapoamka, unapotembea, unapoenda sokoni, unapofua, unapopika, unapokuja kanisani, yani tangaza, huu ni wakati Mungu amekusudia kunivusha.
Amen.
Huu ni wakati wa Mungu kunivusha. Huu ni wakati wa Mungu kunivusha. Liingia akilini, liingia kwenye moyo wako, likamatana mikono yako na miguu yako na maisha yako na ufahamu wako. Yani kwa namna yoyote, kutoka ninatoka, kuvuka ninavuka. Hakuna kinachonizuia kuvuka. Haleluya. Hao tumewasoma akina Wayebusi, tukawasoma akina Wahiti hapa, tukawasoma kina Mwamori, tukawasoma kina Mgirgashi, tukawasoma kina Mperizi. Hizo ni roho, ni makabila au ni roho zilizokuwa zinatisha wana wa Israeli. Hapa hamtakaa mfike na hamtakaa muishi. Kwa hiyo makabila haya yote, maroho haya yote, maspiriti haya yote, kama ulikuwa na tisho, kila koo hapa lilikuwa linawakilisha jina lake na spiriti yake. Kama ilikuwa ni gonjwa, we gonjwa unatoka kwangu. Kama ilikuwa ni ufukara, maskini, unatoka kwangu. Wewe uliokuwa unatangaza sivuke, na kuambia ninavuka. Na kuambia kama ni hela nitazihesabu, kama ni kazi nitapata, kama ni mke nitapata, kama ni mume nitapata, kama ni watoto nitapata, kama ni kazi nitapata, kama ni nyumba nitapata, kama ni biashara nzuri nitapata, katika jina la Yesu aliye Bwana. Hakuna kutishwa nyau tena. Mapepo yaliyokuwa na kutisha nyau, hakuna kutishwa nyau tena. Bwana amekushika mkono na kuvusha. Bwana amekushika mkono na kuvusha. Lazima mabadiliko katika maisha yako, lazima, lazima. Badiliko fahamu wako, badilika imani yako. Na sikiliza ujumbe huu, elewa mabadiliko lazima yaambatane na maamuzi ya mtu. Your decision is power. Kama maamuzi yako yana nguvu, yanaweza kubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Ndio maana tunasema sasa hivi sio wakati wa kulialia kama mtoto. Nyonye, unyamaze. No. Elekezwa kitu cha kufanya. Tembea katika hicho, lipa gharama katika hicho, mabadiliko yako yatokee. Kanisa limebaki katika kiwango cha kuzunguka jangwani, linalialia kama tunaomba huku tunaelekea viwango vingine. Tumedhamiria vitu vya kufanya. Tumekusudia vitu vikubwa vya kufanya. Haleluya. Tumekusudia vitu vikubwa vya kufanya. Tumekusudia mabadiliko katika maisha yetu. Tumekusudia mabadiliko ya uchumi. Tumekusudia mabadiliko ya uchumi. Haleluya. Tunahitaji mabadiliko katika mataifa yetu. Tuonyeshe mifano katika mataifa yetu. Unavyojifunza badilika, na mwingine ajifunze mabadiliko yako. Lakini sio manunguniko tu. Tumechoka kunungunika. Tumechoka manunguniko. Tumetoka manunguniko. Hayabadilishi, yanadidimiza, yanachanganya, yanakatisha tamaa. Hatutoka, tumechoka manunguniko. Hatutaki tena manunguniko. Tunataka tuambiwe ni kipi ambacho naagizwa kufanya. Take action kufanya. Alafu utaona mabadiliko katika maisha yako katika jina la Yesu. Hakuna kitu ambacho kinatakiwa sasa hivi watu wafundishwe kama haya mafundisho. Yaingie kwenye akili yako, alafu utangaze mabadiliko wewe mwenyewe kiuchumi, mabadiliko kimaisha. Na unataka maisha ya kiwango gani? Haleluya. Na unataka maisha ya kiwango gani? Sio maisha kufukuziwa mapepo kila siku. Toka katege. Hayo mapepo unapofundishwa mafundisho haya, kwanza ufahamu wako ukikubaliana na mafundisho haya, pepo lenyewe litaondoka lenyewe bila kuambiwa toka. Maana umeshakubaliana na ukweli. Unajua kuna kitu kinachotesa watu kama ufahamu mdogo wa kutokuelewa neno la Mungu. Na ndio mapepo yamelala kwenye vichwa vya watu, vimelala kwenye vifua vya watu, vimelala kwenye matumbo ya watu, kwenye viuno vya watu, kwenye mikono ya watu, na ndiko maskini ulikolala. Natangaza mabadiliko is must be in Jesus name.
Amen.
Ni lazima na yatakuwa na yatakuwa katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako. Sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu uliyesema nami siku ya leo. Uliosema nami siku ya leo. Siku ya leo. Ukisema nami kwamba ni ujumbe wa kunivusha. Ni ujumbe wa kunivusha. Ujumbe wa kunivusha. Nisikilize neno la Bwana. Nisikilize mtumishi wa Mungu mwenye ujumbe huu, ambaye ana ujumbe huu wa kunivusha, wa kunivusha katika jina la Yesu. Ninapokea njia mahali ambapo hapakuwa na njia, sikuona njia. Yesu Kristo ni daraja, ninavuka mahali ambapo nilikosa kivuko katika jina la Yesu. Sitaogopa hali yoyote ya kutisha mbele yangu, mbele yangu, mbele yangu. Sitaogopa hali yoyote ya kutisha mbele yangu katika jina la Yesu. Na ninatangaza kuanzia sasa maisha yangu, kuanzia sasa maisha niliyo nayo si mwisho wa safari yangu, si mwisho wa safari yangu. Natangaza kuna kuendelea tena, kuna kufanikiwa tena katika jina la Yesu. Si mwisho wa maisha yangu, wa safari yangu, wa mafanikio yangu. Sio mwisho wa maisha yangu, sio mwisho Wa huduma yangu, sio mwisho wa biashara yangu, sio mwisho wa kazi yangu, sio mwisho wa masomo yangu, sio mwisho wa kupona kwangu, sio mwisho wa kusoma kwangu, katika jina la Yesu aliye Bwana. Sio mwisho wa ndoa yangu, sio mwisho wa familia yangu, sio mwisho wa maisha yangu kiuchumi. Nainuka tena, ninavushwa, nainuka tena kiuchumi, nainuka tena kiafya. Sio mwisho, sio mwisho, sio mwisho, sio mwisho wa hali yangu niliyokuwa nayo. Nainuka kwa nguvu katika jina la Yesu aliye Bwana. Natangaza ushindi katika vita vyote, natangaza ushindi katika kila eneo. Ninapokea mlango uliofunguliwa mbele yangu na hakuna yeyote atakayeweza kufunga tena. Asante Bwana Yesu, umenishika mkono wa kuume, unanivusha, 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 unanivusha. Ninakataa maisha kushindwa, ninakataa hali duni ya uchumi, ninakataa maisha kifibu, ninakataa rekodi mbaya katika jina la Yesu. Ninainuka tena. Yesu, asante. Natii neno lako, natii mtumishi wako, nafanikiwa, nathibitika katika neno, nafanikiwa kwa jinsi ulivyosema kwa kinywa cha mtumishi wako katika Kristo Yesu. Nimeomba na kushukuru kwa ujumbe huu wa semina ya kunivusha, na nimetangaza, akili zangu sikia, moyo wangu sikia, maisha yangu sikia. Nimepokea ujumbe wa kunivusha na ninavuka, ninavuka kwenda eneo lingine kimaendeleo, kwenda eneo lingine kiuchumi, kwenda eneo lingine kiimani, viwango, utukufu kwenda utukufu, kiwango kwenda utukufu. Natangaza kabisa kama sitakuwa nilivyokuwa. Roho Bwana unanibadilisha kupitia neno la Mungu, kupitia ujumbe wa kinywa cha mtumishi wako Bishop Nasson Ngoy Ngoy. Katika Kristo Yesu nimeomba na kushukuru. Hebu punga mikono yako ukimshukuru Mungu. Baba, asante katika jina lako lenye uweza na nguvu. Nyosha mikono yako miwili, nyosha mikono yako miwili, mshukuru Mungu. Shukuru Mungu, mtukuze Mungu. Glory, hallelujah. Uhimidiwe Bwana, wewe unayeweza yote. Asante Bwana, umeweza, umetenda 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 Bwana. Asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao unatuvusha kiimani, unatuvusha kiuchumi, unatuvusha kwenda eneo lingine kimaendeleo, unatuvusha kwenda maeneo mengine kihuduma, unatuvusha kwenda viwango vya juu katika biashara, unatuvusha kwenda viwango vya juu kiutendaji. Kama tutakuwa kama tulivyokuwa katika Kristo Bwana wetu. Nimeomba na kushukuru katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nimeomba na kushukuru. Haleluya, amen. Piga makofi ya shangwe, ya nguvu, ya shangwe, ya nguvu, ya shangwe, ya nguvu, ya shangwe, ya nguvu. Aliye Bwana.